Serikali ya mkono Peoples, Kilombero Peoples. Mmetisha sana. Sasa tumekuja kwenu kwenye operation maalum ya chama inayoitwa No Reforms No Election. Maana yake kwa Kiswahili, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunaelewana Ifakara? Bila mabadiliko
Hakuna uchaguzi.
Hakuna uchaguzi. Na wamezungumza wenzangu, kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi? Wote tumesema uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Na uchaguzi una mahusiano gani na maisha yako? Ndiyo ajenda yetu. Nchi hii ina propaganda nyingi. Ukifungulia redio, ukasikiliza TV, wanavyomzungumzia huyo mama, unaweza ukafikiri nchi hii ni Marekani. Uongo kweli? Na unaweza ukafikiri hakuna tatizo lolote kwa wananchi. Na unaweza ukafikiri kila mtu ananufaika na keki ya nchi hii, kwa sababu tumepita sehemu mbalimbali. Unakuta mabango yameandikwa mama hatukudai. Uongo kweli? Mama hana deni. Wakati huo hakuna barabara, hakuna shule, hakuna maji. Watu wanaandika mama hatufanye nini?
Hatukudai.
Watu wamerogwa nchi hii. Sasa usipokuwa unajua haya mambo na propaganda ikiachwa ikasemwa sana, inaweza kuaminika. Nchi hii kwa sababu ya elimu yetu ya hovyo, elimu matope, kuna shida kubwa sana ya critical thinking. Uwezo wa watu kufikiri, kuchambua mambo na kufanya maamuzi ni mkubwa sana. Na nchi hii sina shaka unaweza kukutana na mtu mwanaume ukamwambia wewe ni mwanamke, na anajifahamu yeye ni mwanaume, akakimbia kwenda kujiangalia kama yeye ni mwanaume au mwanamke. Uongo kweli? Sasa katika nchi kama hii ni vizuri tukaeleweshana vizuri, kwa sababu CCM hawachelewi kuja kuwaambieni hawa wana uchu wa madaraka, si ndio hivyo? Wanataka madaraka tu, ndio maana wanasema uchaguzi, uchaguzi, hawajazungumza mambo yenu, kana kwamba uchaguzi hauwahusu nyie. Wanakutenganisha na uchaguzi, wanakutenganisha na maisha yako. Wakisha kufanya hivyo, unasema uchaguzi huu ni wa Heche. Hata ukiibiwa hauko tayari kuupigania, hauko tayari kuudai. Kwa nini nchi nyingine watu wako tayari kufa wanapigania tume huru au uchaguzi? Kwa nini? Kwa sababu uchaguzi ndio maisha, ndio hospitali, ndio madawa, ndio ajira, ndio kila kitu. Wakenya wanasema uchaguzi mbaya, maisha mbaya. Sawa sawa. Sasa tumekuja kwenu, tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kwa sababu Genesis, mwanzo wa matatizo ya nchi yetu ni uchaguzi wa nchi hii. Stephen Biko, mpigania haki za binadamu mweusi wa Afrika Kusini, aliyeuawa wakati wa mapambano ya makaburu dhidi ya kina Mandela, alisema hivi: the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Kwa Kiswahili, silaha kubwa na nzuri anayoitumia mdhalimu dhidi ya mtu anayedhulumiwa ni ubongo wa mtu anayedhulumiwa.
Narudia, silaha nzuri na kubwa anayoitumia mdhalimu dhidi ya mtu anayedhulumiwa ni ubongo wa anayedhulumiwa. Ndio maana nchi hii pesa za umma zinachezewa, lakini wakitoa goli la mama, goli la mama, Bwana Kilombero ambaye mtoto amekufa kwa kukosa aspirin anashangilia, kwa sababu the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Ndio maana mtu analala njaa lakini anashangilia goli la mama, jasho lake, maumivu yake, shambani, kwenye migodi, kwenye miti, kila sehemu anashangilia. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Sasa tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu uchaguzi, ili mwelewe kwa nini Chadema tumesema no reforms, no election, na solution yake itatupeleka wapi. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya serikali, na serikali itapata madaraka hayo kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, ibara ya 8 B, lengo kuu la serikali kuu, sio lengo tu, lengo kuu la serikali, lengo namba 1 itakuwa ni ustawi wa wananchi. Itakuwa ni ustawi wa nini? Nikisema ustawi, si mnanielewa? Si serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali itawajibika kwa nini? Itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9, lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa za ujamaa na kujitegemea, ambayo inasisitiza utekelezaji wa misingi ya muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wote kwa ujumla, pia kuzuia mtu yoyote kunyonya mtu mwingine. Kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Katiba yetu inatambua kwamba sisi ni nchi tajiri, lakini inasema utajiri wetu utaelekezwa kwanza, asinyonywe mwingine. Pili, utaelekezwa katika kuondoa ujinga, maradhi na umaskini. Ndio malengo ya utajiri. Na nimewaambia serikali mamlaka yake inatoka kwenu, na lengo kuu la hiyo serikali ni ustawi wako. Sasa maana ya serikali ni nini? Baada ya sisi wote nchi nzima tugeuke tuwe marais, haiwezekani. Hakutakuwa na chaos, hakutakuwa na mtu atakayepokea orders kwa mtu mwingine. Tunateua mtu mmoja, tunachukua sehemu ya uhuru wetu, sovereignty yetu, tunamkabidhi yeye ili yeye atuongoze.
Serikali itapata mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Badala ya sisi wananchi wa Kilombero, Ifakara, Tarime, Tunduma, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Geita kwenda bungeni tukajisemee matatizo yetu, tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu akatusemee yale ya kwetu, sio ya kwake na mke wake. Ndio maana ya ibara ya 8 kwamba mamlaka na madaraka yote yatatoka kwa wananchi. Badala ya sisi wote kuwa madiwani, hakutakuwa na ukumbi wa kutosha kutubeba. Tunateua mtu mmoja akawe kwa niaba yetu. Hiyo ni katiba yetu. Si kama mnanielewa? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza mpaka hapo? Nyosha mkono tu. Asante sana. Sasa tumezungumza kuhusu utajiri wa nchi yetu. Nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia tuna kilomita za mraba ngapi? 945. Hakuna hata kipande kimoja kwenye nchi yetu. Mimi nimezunguka nchi hii, nimekuwa mwenyekiti wa vijana mwaka 2011. Ni sehemu chache sana sijafika. Hakuna hata kipande cha kulingana hivi chenye jangwa kwenye nchi hii. Kienda Kenya, Northern Kenya, Marsabit, kule juu wanakoishi wa Somali ni jangwa. Sisi hatuna kipande hata kimoja ambacho kina jangwa. Kwa hiyo tuna ardhi bora. Tutulie. Askari, mkutano huu ni wa kwangu, mimi ndio na control hapa. Tafadhali. Kamanda, kamanda, tulia, msinivuruge bana. Tafadhali. Tulieni basi. Kwa ndugu zangu, tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Tunaelewana vizuri? Mkoa wa Morogoro, mkoa wenu, una kilomita za mraba 70,624. Ukichukua nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 41,865. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro ni mkubwa mara moja na nusu ya nchi ya Uholanzi. Nchi ya Rwanda kwa Kagame ina kilomita za mraba 26,336. Yeye mkoa wa Morogoro nimwambie mna kilomita za mraba ngapi? 70,000. Kwa Rwanda inaingia kwenu mara tatu na kubaki chenji. Nchi ya Israeli, Israeli mnaifahamu, si ndio? Ina kilomita za mraba 21,937. Nyie peke yenu nimewaambia mko ngapi? 70,000. Huu mkoa wa Morogoro una kilomita za mraba 70,000 na watu milioni 3.2. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000 na watu milioni 13. Kwa Rwanda ni ndogo kwenu mara nne, mara tatu, na ina watu wengi kuliko nyie. Israeli ina watu milioni 9.3.7. Uholanzi ina watu milioni 17.88. Sasa ndugu zangu, hiyo nimezungumza hali. Ukizungumza na vyote vilivyomo, ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Anzia Tarime dhahabu, nenda Geita dhahabu, nenda Nzega dhahabu, nenda Bukombe dhahabu, nenda Kahama dhahabu, nenda Chunya dhahabu, nenda Ruangwa dhahabu, nenda Singida dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na bei ya dhahabu leo kwenye soko la dunia kwa gramu moja, mamangu nikisema gramu sio kama utanielewa. Ukichukua wembe, ule wembe ukivunja hivi katikati, kale kamoja ndio gramu Ni shilingi 310,000 gramu moja. Sisi ni nchi ya ngapi? Tunatoa tani na tani za dhahabu kila siku, kila mwezi, kila dakika. Ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote kwenye dunia na mbuga pekee bora kwenye dunia hii, Ngorongoro Crater, iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Yaani vitu 7 vya ajabu alivyoviunga Mungu duniani, miongoni mwao ni mbuga yetu ya Ngorongoro ambayo inaitwa Cradle of Mankind. Ukichukua Serengeti, Ngorongoro, Ruaha, Mikumi, Katavi, Selous na mbuga nyingine ukiziunganisha kwa pamoja ni kubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda combined. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi pekee yenye madini ya Tanzanite hayapatikani kwingine kokote isipokuwa hapa kwetu. Tuna almasi Mwadui, tuna makaa ya mawe na chuma hapo Ludewa, Mchuchuma na Liganga. Kwingine Mungu aliweka chuma chini ya ardhi, sisi alituwekea mlima. Ni mlima unaitwa Liganga, tunaweza kuutumia miaka 100. Chuma hichi nondo, sio kinachotengeneza magari, mageti, kila kitu. Tuna chuma cha kutumia miaka 100. Na Mungu alivyotupendelea, nchi nyingine kama India wanachimba chuma chini, hawana makaa ya mawe, makaa wanachukua hapa. Sisi Mungu akatupa chuma, akatupa makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma, akatupa na mchanga wa kukisafishia pale Iringa. Kila kitu hatuagizi nje, viko Tanzania. Ukienda Kagera kuna madini yanaitwa nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanatoka Tanzania. Hapa kwenu, hapo tulipokuwa leo Ulanga, kuna vito wanaita gemstones, vinaitwa ruby. Tuna madini yanaitwa madini ya urani, uranium, yako Selous. Madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear na umeme mkubwa wa nuclear. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Kwa nini watu wetu ni maskini? Bob Marley kwenye wimbo wake maarufu wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga anaweza kuwa na kiu. Tanzania, katikati ya utajiri wajinga ni maskini.
Tunakuelewa mheshimiwa, tunakuelewa sana mheshimiwa.
Tuna matatizo kwenye nchi hii. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Tunahitaji watu. Watu tunao milioni 63. Tunahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Tukizungumza kuhusu ardhi tunazungumza misitu, tunazungumza makaa ya mawe, tunazungumza chuma, tunazungumza dhahabu. Hiyo yote inaitwa ardhi. Tunazungumza maji. Tuna maji pale Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kimbiji na Mpera, chini ya ardhi, maji baridi mengi kuliko maji yote ya dunia hii. Nchi ya tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, mito mingi. Hapa kwenu kuanzia kule juu tunapita madaraja karibia 20, tunashuka huku chini. Maji, bonde la Kilombero, bonde oevu la Kilombero. Everywhere is water. The most important weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Tuko kwenye matatizo makubwa kama nchi, tuko kwenye umaskini, umaskini wa kutengenezwa. Tuna viongozi wajinga wasiokuwa na uwezo ambao wanatutia hofu, wanatutisha tunyamaze kusema mambo haya. Nchi yetu inateswa, watu wetu wanateseka, watu wanakufa hospitali. Tunazungumza kwenye mkoa wa Morogoro, ukiacha barabara inayopita kwenda Iringa, Mbeya, na ukaingia hapo Kamchepua ambako kamelimwa kwa hisani ya watu wa Marekani, niambie barabara nyingine ya mkoa wa Morogoro ambayo ina rami. Niambie. Mkoa tajiri kama huu ambao unalisha nchi hii kwa chakula. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressor. Tuna matatizo, na kwa sababu tuna matatizo, tuna sababu za pamoja kutafakari na kuchukua hatua tuondokane na hali hii. Tunazungumza kuhusu uchaguzi kwa sababu wanaoweka viongozi walioko madarakani, wanaoiba mali zetu na kutufanya maskini na kututesa, ni uchaguzi wetu. Chadema tumesema tunataka uchaguzi ubadilike, wananchi muamue. Ndio maana tumesema no reforms, no election. Nyie mnasemaje? Nyie Ifakara mnasemaje? Ifakara mnasemaje? Tumesema no reforms, tubadilishe nchi hii once and for all, na sio kwa manufaa yetu.
No election.
Inawezekanaje? Inawezekanaje nchi kubwa kama hii yenye watu milioni 63, sisi Mwenyezi Mungu ametubariki, ametupa bandari, mlango wa bahari. Mlango wa bahari ni geti la fedha, kwa sababu bahari ndio inasafirisha kila kitu mnachojua duniani. Iwe hizo spika zimekuja kwa njia ya bahari, huwezi kupakia mamizigo hayo kwenye ndege. Ukiona greda zinazolima barabara zimetoka Japan, Komatsu, zimepakiliwa kwenye maji. Ukiona magari, ukiona bajaji, bodaboda, hizi kamera, everything tunachotumia kimekuja kwa njia ya maji. Na Mungu alivyotupendelea, ametupa mlango wa bahari kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, ndio umbali wa bahari yetu, na nautical mile 200 kuingia ndani. Alafu akatuwekea nchi sita landlocked, yani nchi sita ambazo hazina mlango wa bahari. Rwanda haina mlango wa bahari, Uganda haina mlango wa bahari, Burundi haina mlango wa bahari, Malawi haina mlango wa bahari, Zambia na Kongo hazina mlango wa bahari. Ili mtu aendeshe gari Kongo inabidi ipite kwenye maji ya Tanzania, hela inaingia. Yaani ni geti la fedha ambalo halikauki leo, yaani lipo, Mungu alikuwekea maji bure. Unachohitaji wewe ni kujenga gati. Gati ni stendi ya meli, meli itakaposimama ishushe mzigo na kupakia. Na bahati nzuri hizo gati walijenga wakoloni kwenye nani ya Tanga na Dar es Salaam, na wakajenga hizi reli hizi. Si reli ya Zambia inapita hapa kwenu? Wakoloni walijenga hiyo gati wakatujengea na reli. Kwa Zambia wakinunua gari ikishuka bandari ya Dar es Salaam tumeingiza fedha, wakitoa kopa yao Zambia ili iende kule wanakouza, hela imeingia. Yaani tunawatafuna mara hizi. Mzigo unaingia kwao, hela inaingia. Mzigo unatoka kwao, hela inaingia. Kongo hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo. Uganda wakilima nini kahawa ikiwa inaenda Ulaya tunalipwa fedha. Wakinunua greda au gari tunalipwa fedha. Wakinunua silaha zikipita kwenye maji yetu hela imeingia. Wakitoa mitumba Ulaya inakuja Rwanda, hela inaingia. Iko pale. Wakoloni walijenga gati wakaziacha, Mwalimu akaziendeleza, Mwinyi akaziendeleza, Magufuli, nani Kikwete, Mkapa. Magufuli aliziendeleza zaidi. Magufuli si tuligombana naye sana, mimi special sana, kwenye kuteka watu, kuua watu, kuua demokrasia tulitofautiana, lakini kwenye masuala ya kulinda demokrasia ya nchi, nani, rasilimali za nchi yetu, mnyonge mnyongeni, akaendeleza ile gati namba 6 mpaka 8, akanunua mashine za 0 hours akaweka pale. Huyu mama ameingia akazikuta pale, amewapa Waarabu wa Dubai mpaka kiama, mpaka mwisho wa dunia bandari. Magufuli aliwahi kusema anayetaka kuuza bandari kwa miaka 100 ni kichaa. Uongo kweli? Katoa bandari mpaka kiama. Waarabu wa Dubai wako milioni 3, ndugu zangu, watu wa Kilombero. Nyie watu wa Kilombero, mwaka 61 walikuwa 70,000, wanatembea jangwani wanaokota tende, dates, collecting dates. Wamevumbua pipa lao la mafuta la kwanza mwaka 69. Sisi tuna chuo kikuu mwaka 63.
Tuko milioni 63, wao wako milioni 3 tu. Tatu. Kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha, hatuwezi kuwa na mtu wa kusimamia bandari. Zambia wapitishe mizigo, Kongo wapitishe mizigo, Rwanda wapitishe mizigo, hatuna huyo mtu. Wao watu milioni 3 wana akili kuliko sisi. Tuna serikali hapa? Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu, akitua mtalii analipa dola 55, akiwa anaondoka dola 55, shilingi 300,000 kwa siku kwa mtu mmoja. Unapitisha watu milioni 1.5 kwa mwaka. Huo uwanja uko pale unakusanya tu fedha, tena ndege imetua moja, watalii 20, zimeingia za watu 20. Eti hiyo nayo hatuwezi, tumewapa Waomani ndio waendeshe uwanja wa ndege. Tuna serikali hapa? Hiyo ni akili, ni matope. Hivi inawezekanaje kwenye nchi ambayo utajiri wetu unakuwa exported, ajira zetu zinakuwa exported, watoto wenu watapataje ajira? Ndio maana kila siku mimi nikiwa bungeni niliwahi kuambia, tuambieni, mnajiita serikali ya wanyonge, msituambie serikali ya wanyonge, tuambie mlikuta wanyonge milioni ngapi na kwa miaka mingapi mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Kwa sababu lengo la serikali ni kufanya maisha yako ya advance zaidi, kuwa bora zaidi kila siku. Tunaelewana vizuri? Sasa vijana wana ajira, lakini tuna nchi ambayo viwanda vyote vimekufa. Kiwandani ndiko anakoweza kuajiriwa mtu mwenye degree engineer na mtu asiyekuwa na degree, kwa sababu kiwandani kuna engineer wa kiwanda, kuna technician, lakini kutakuwa na mama ntilie wa kuwauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula. Kiwandani atakuwepo mbeba mizigo wa kupakia mizigo kwenye lori. Kiwandani kutakuwa na dereva. Kiwanda ndio kinaajiri kila mtu. Mwalimu Nyerere aliacha viwanda. General Tyres Arusha kunatengeneza tairi. Uongo kweli? Mwalimu aliacha viwanda hapa Morogoro kwenu vingi. Mang'ura. Mang'ura kulikuwa na kiwanda cha nini? Cha chuma, sio? Aliacha ZZK Mbeya, aliacha viwanda vya nguo, Dar Textile Industry, Mutex, Mwatex, Sungura Textile. Aliacha viwanda vya mbolea, kila kitu. Kwa sababu ndugu zangu, nchi haiwezi kuendelea kama nchi hiyo imejigeuza kuwa soko la watu wengine, kwa sababu kila utakachokusanya utakitoa nje kununua bidhaa. Nchi inaweza kuendelea kama ina basic industries. Tunaagizaje mabati wakati tuna chuma? Mwalimu aliacha kiwanda. Mimi nimekuwa babangu ananunua tairi za General Tyres. Pesa inatoka Tarime inaingia kwenye kiwanda cha General Tyres. Mtu wa Mang'u, mtu wa hapa Ifakara anaajiriwa na General Tyres au wa Arusha. Yule mtu akilipwa mshahara anakuja kujenga nyumba kwao hapa Ifakara, anakuajiri wewe fundi wa Ifakara. Wewe ukipata pesa unanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Huyu mama anamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda anakunywa mafuta kwenye kituo cha yule. Yule anamwajiri mlinzi. Mlinzi ananunua kwako kitanda, wewe unanunua mchele kwa yule. Pesa inazunguka miongoni mwa wananchi. Leo hatuna kiwanda cha kutengeneza hata tairi ya bodaboda ya baiskeli. Kila kitongoji kuna baiskeli nchini. Uongo kweli? Kila baiskeli kuna, kila kitongoji kina pikipiki. Leo tairi kiisha kwetu Sirari, kijiji cha Kitagasembe, pesa inatoka pale inaenda China kufuata tairi. Unatengenezaje uchumi wa watu wako? Unatengeneza, you are exporting uchumi wa nchi hii yenye misitu namba 1 kwenye dunia hii. Ukiacha Brazil, ukiacha Kongo, labda sisi watatu wanne kwa misitu mingi. Leo tunaagiza toothpick kutoka China. China. Yaani kijiti cha kutolea nyama kwenye meno made in China. Tuna nchi hapo. Wasukuma wanalima pamba Geita, Shinyanga, Mwanza, Kahama. Wanauza pamba kwa kilo shilingi 1150. Pamba hizi tunazotengenezea nguo, zinazotengeneza vitu vya hospitali, Pamba za kufutia vidonda, wakina mama wakijifungua yale magozi, Pampers. Pamba inauzwa shilingi 1150, inakwenda India, inafungwa kwenye karatasi, inarudi gramu 25, tunanunua 15,000 hospitali. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Tuna shida kwenye nchi. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Vijana wetu wanakosa ajira, sio kwa sababu ajira zipo. Fikiria hivi, inakuwaje kwenye nchi hii tunaagiza ngano kutoka nje ya nchi ya bilioni 560 kutoka Ukraine, kutoka hadi Saudi Arabia jangwani. Pesa inatoka hapa inaagiza ngano. Chapati uliokula hapa leo, pesa inatoka hapa inaenda Dubai, inaenda Ukraine kutengeneza ajira. Vijana wetu, Mwalimu aliacha mashamba Basotu, wanachohitaji ni trekta na uhakika wa soko. Wape trekta, wape combine harvester, wape ni viwanda vya kukobolea, waoneshe soko, wazalishe ngano, wauze ndani ya nchi, tutafune sisi wenyewe, pesa izunguke miongoni mwetu. Tunaagiza mchele kutoka nje ya nchi wa basmati kutoka Pakistan na nchi nyingine, mchele wa zaidi ya bilioni 260. Watu wetu wanachohitaji ni wape trekta, wape bei nzuri, waletee maji kutoka kwenye maziwa na mito tule, wafikishie shambani. Leo mtu wa Ifakara analazimika kulima mpunga msimu mpaka mvua, nchi ya tatu kwa kuwa na maji. Unachohitaji ni kumletea maji pale. Mpunga wa Pakistan basmati ni siku 90, miezi mitatu. Akivuna anaingiza maji, anapanda tena, anavuna, anaingiza maji. Kwa msimu atavuna mara tatu mara nne. Leo hata nyie mnaolima miezi 6 mngevuna mara 2 kwa mwaka. Serikali gani inachukua pesa hapa inaagiza mchele kutoka nje wakati watu wetu hawana uwezo, hawajawezeshwa? Sio kwamba hatuwezi kutenda, hatujawezeshwa. Wajibu wa serikali ni kukuwezesha wewe, kwa sababu wewe ukiwa hapo utajenga uchumi wa nchi yetu. Ukimwajiri huyu kwenye kiwanda chako umesaidia serikali. Ukinunua simenti, serikali itachukua kodi kwenye simenti. Ukinunua gari, serikali itachukua tairi, itachukua kodi kwenye tairi, itachukua kodi kwenye mafuta. Kwa serikali yenye akili ina empower watu wake ili matumizi yawe makubwa zaidi, ili wawe na. Inakuwaje tunaagiza sukari wakati wakulima wetu hapa wanadhulumiwa miwa? Unachohitaji ni kuwawezesha, kuwapunguzia makato, kuwapunguzia kodi, wazalishe sukari inayojitosheleza. Zile fedha tunazopeleka Brazil kununua sukari zibaki ndani ya nchi yetu. Nchi hii ina matatizo makubwa makubwa sana. The most important weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Matatizo tulionayo yako kwenye vichwa vyetu na yamewekwa na hawa watu. Ndio maana wanatisha watu, wanateka watu, wanapiga watu risasi. Lissu alipigwa risasi sio kwa sababu Lissu ni muuaji, sio kwa sababu Lissu anakosa. Ilikuwa ni message kutuambia kwamba msiponyamaza na nyie mko hatarini. Hakuna mtu ataishi milele. Everybody will die. Hata Magufuli alikuwa anapita mpaka nyasi zinadondoka. Leo yuko kijijini kwao Chato. Kila mtu ataondoka kwenye dunia hii. Kila mtu ataondoka kwenye dunia hii. Hivyo vitisho leo wanamkamata Lissu wakitegemea sisi turudi ndani tulie, tukae nyumbani. Waliponiachia chama nikamwambia haturudi nyumbani. Timu mbili zile zile, nimemweka Mnyika huku na mimi huku, na wagonga huku na Mnyika na wagonga huku kama kawaida. Wananiambia wakati wote kwamba maisha yako yako hatarini. Mimi naishi kama mtu aliyekufa siku nyingi sana, lakini nchi hii lazima tuibadilishe. Nchi hii sio ya Samia na watoto wake. Mimi nilikuwa kwenye timu ya maridhiano iliyoenda Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022. Tukazungumza na Rais Samia, akatuambia yeye ni Muislamu, mimi ni Muislamu, sitaki dhuluma. Dini yangu inanikataza dhuluma. Watu wameumizwa, watu wameibiwa uchaguzi, watu wamefanywa, wamekufa. Mimi katika utawala wangu sitaki. Akasema anakuja na 4R, rebuild, kujenga upya. Ina maana anakiri palibomoka. Reconciliation, kusuluhishana watu walioumizwa. Resilience, kuvumiliana.
Watu wavumiliane, avumilie tumkosoe. Na reforms. Tukazungumza naye mwaka mzima, ametuzungumzisha. Nini kilichotokea mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Nini kilichotokea? Mkwe wake Mchengerwa aliyeoa mtoto wake, tulikuwa nao bungeni wote wanu, amekata wagombea wa upinzani 26,500 kwamba hawajui kusoma na kuandika, akiwemo wakili wa mahakama kuu. Huyu hapa kijana anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Mtu wa CCM darasa la 4 anajua kusoma kuliko mtu wa chuo kikuu. Nini kinawachekesha? Huu ni msiba kwenye nchi yetu. Tunajenga taifa la watu wanaohalalisha uovu na ujinga, na matokeo yake ni kilio kwa watu wote. Leo nchi nzima inaongozwa na wenyeviti wa CCM. Nyie mnakwenda shambani, hakuna mnachosaidiwa. Unalima mwenyewe mpunga, unafanya nini? Mageti. Ukishavuna mpunga miezi 6 umehangaika mwenyewe, ndege umefukuza mwenyewe, ukiuingiza kwenye gunia tukifikisha barabarani, kodi ya serikali. Wakishachukua hapo tozo, kesho unaambiwa ni pesa za mama. Pesa yako uliohangaikia miezi 6 inageuka inakuwa ya mama, kana kwamba alitoka nayo Kizimkazi. Ndio hiyo unaosikia goli la mama. Si vijana hawana ajira, pesa ya nchi inachezewa. Lazima tubadilike. Watanzania wenzangu, enough is enough. Inatosha. Miaka 63 inatosha. Nchi hii imeharibiwa kwa kila kitu. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Aliuawa rafiki yangu Godfrey Rwena. Uongo kweli? Kijana aliyekuwa anatetea watu kwenye mabonde humu kuhusu ardhi ameuawa. Ameuawa Ben Saanane, hajulikani alipo. Wakina Mdude Nyagali wametekwa, serikali iko mamu, iko kimya. Askofu Gwajima anasema kuhusu utekaji, anaambiwa anafanya siasa. Kwani dini inafundisha nini? Dini inatufundisha tukatae maovu. Uongo kweli? Utekaji ni uovu au ni jambo jema? Mauaji ni jambo jema? Dini alichokuwa anasema Gwajima ndio hasa dini inavyotuelekeza tufanye. Watu wanapotea kila siku, watu wanapotea. Vitu vyote mnavyoviona duniani vinaumbwa ili kufanya maisha ya binadamu yawe rahisi zaidi. Nyumba imetengenezwa ili wewe ukae sehemu nzuri, usinyeshewe, usipate baridi, usiumizwe na wanyama. Kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya binadamu. Nyumba binadamu sio kwa ajili ya nyumba, nyumba ni kwa ajili ya binadamu. Gari imetengenezwa ili ikupe unafuu, madawa yametengenezwa, redio zimetengenezwa ili zikupe unafuu wa maisha. Spika hizi zimetengenezwa kwa ajili yako, sio wewe kwa ajili ya spika. Ndege imeumbwa na binadamu mmoja, ni wazo la binadamu mmoja. Leo inarahisisha watu wanasafiri duniani. Unajuaje kama mtoto wa Godfrey Rwena aliyeuawa angeweza kuzaa mtoto akavumbua dawa ya ukimwi na ikaokoa dunia hii? Unajuaje? Miaka michache iliyopita, mimi nikiwa na umri wa miaka 11 nilikuwa natembea peku. Nani angejua kwamba leo ningekuwa mbunge na nikawa mwenyekiti wa chama? Mambo haya anayapanga Mungu. Unapochukua uhai wa binadamu, the most beautiful creature, una tofauti gani na makaburu wa Afrika Kusini waliomuua Stephen Biko? Una tofauti gani? Tunaongozwa na makaburu weusi wenzetu. Tofauti zao na makaburu wa kizungu ni rangi tu. Wanatapanya mali zetu, wanaumiza watu. Nchi na msiba, nchi na kilio. Tumekuja kwenu kuwapili kwenu, mtuunge mkono. Tuungeni mkono, tubadilishe nchi hii. Inawezekana. Tunahitaji uchaguzi huru na haki, ndicho tunachokihitaji. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue. Ndicho tunachokipigania. Hatuna ugomvi na mtu, ndicho tunachokihitaji. Mimi nakimbiaje uchaguzi? Mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi, nakimbiaje? Nakimbiaje mimi uchaguzi? Nimekuwa mbunge kabla hata sina mwanamke, nakimbiaje uchaguzi mimi? Mimi najua utamu wa bunge. Mimi sio mbunge takataka kama huyu hapa. Mimi ni mbunge mwenye akili anayesoma na anayejua, na mnajua nikiwa bungeni.
Tumejenga hoja nyingi. Tukiwa bungeni mwaka 2017, wakati serikali inaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, mimi nilimwambia Rais Magufuli, nenda kwenye YouTube, nikamwambia Rais Magufuli, tuna chuma hapa. Tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma hapa. Tuna chuma Mchuchuma na Liganga pale, mlima wa chuma Liganga. Tujenge kile kiwanda. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 direct employment. Hao ni ajira ya moja kwa 60,000. Mind you, tangu uhuru mpaka sasa serikali ya CCM imeajiri watu 520,000. Kile kiwanda kilikuwa kinaajiri 11% ya Watanzania wote walioajiriwa na serikali mpaka sasa. Halafu kile kiwanda kilikuwa kinajengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Kikachimba chuma miaka 100, tukauzia Kenya, Uganda, pesa inaingia ndani ya nchi. Mabati tukatengeneza ndani ya nchi yetu. Haya mabati haya mnayoona yanaagizwa kutoka nje, yanakuja kukunjwa tu. Hizi shiti sio za kwetu. Wao wanachokuja ni kuweka hiyo mistari na nini basi na kupaka rangi. Lakini tungechimba hapa tini ya kwetu tukachanganya na iron, tukatengeneza bati letu, tukatengeneza chuma. Kile kiwanda kingetoa chuma cha kutengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere SGR. Yaani unamuita Mwarabu unamwambia njoo unijengee bwawa hapa. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa. Hizi hapa. Lakini chuma chote nunua hapa. Unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha ndani ya nchi kwa mkono wa kushoto. Akili, brain. Kuna kamtu haka kanapaka wanja hapa, kanakaa bungeni kanazungumza kuhusu mimi. Mimi wewe ni hadhi yangu wewe. Wewe vipi wewe baba? Wewe mtoto mrembo wewe unazungumzaje kuhusu mimi? Shenzi kabisa. Bongo kweli. Watu wa Ifakara wana matatizo, anakwenda bungeni anapeleka hoja eti wake wa viongozi wao wanalipwa pension. Takataka kabisa.
Bora! Message sent hiyo.
Tuna matatizo kwa sababu ya aina viongozi tulionao. Huyu anawezaje kujenga hoja kuhusu maisha yenu nyie?
Hawezi.
Naambiwa oh, nchi nzuri sini. Afisa elimu anawaambia elimu bora. Afisa elimu analipwa mshahara na serikali, uongo kweli? Anapewa gari na serikali, uongo kweli? Anapewa nyumba na serikali ili afanye nini? Asimamie ubora wa elimu, uongo kweli? Alafu yeye mtoto wake asomi kwenye shule anazozisimamia. Inakwambia nini wewe? Neno la Mungu linasema hata wale waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Nani baba mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Sasa una rais anasema ameboresha huduma ya afya, lakini akipiga chafya anaenda kutibiwa Ulaya. Kwa nini asitibiwe kwenye hii afya aliyoboresha? Yeye hapendi afya nzuri eh? Wabunge wakikohoa tu India. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Akili yenu na anaitumia mdhulumaji kuwadhulumu zaidi.